Mtazamaji wa Global TV, naitwa Catherine Kahabi, pembeni yangu niko na mama yetu mpendwa Salome Andrew Komba, mke wa marehemu Kapteni John Komba ambaye awali alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbinga Magharibi ambapo kwa sasa ni wilaya ya Nyasa katika mkoa wa Ruvuma. Marehemu Komba amefanya mambo mengi makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia ya sanaa ya mziki, lakini alikadhalika kwenye masuala mengi ya siasa chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na historia yake fupi tu, alizaliwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1954, na alikuwa ni mtoto mzuri na mtoto ambaye alionekana ni mwerevu katika familia ya mzee marehemu Komba, maana na babake naye ni marehemu kwa sasa, Damian Komba. Okay, na mwaka 1964 mpaka mwaka 1970 katika shule ya msingi ya Lituhi huko Mbinga wilayani Nyasa ambapo kwa sasa mkoani Ruvuma, na baadaye aliweza kufaulu vizuri kabisa na hivyo kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Songea Boys mwaka 1971 mpaka mwaka 1974. Na kutokana na uwerevu na akili nzuri alizokuwa nazo ama uwezo mkubwa wa darasani, alichaguliwa kujiunga na chuo cha ualimu pekee, chuo hicho kilichopo mkoa wa Iringa cha Yes, akajiunga na chuo hicho ambapo ilikuwa ni mwaka
Kleruu 1975.
1975 akajiunga na chuo hicho na baadaye akaweza kujiunga na jeshi la wananchi yani JKT katika mkoa wa Iringa, kwa sababu kipindi hicho huwezi ukasoma chuo pekee mpaka lazima upite ndani ya jeshi, ambapo ilikuwa ni mwaka 1976, 1976 akajiunga na jeshi.
6 Mafinga JKT
Yes, na baada ya hapo akachaguliwa kuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Gangilonga mkoa wa Iringa, hivyo akawa ni mwalimu, lakini baadaye akajiendeleza na jeshi katika wilaya ya Monduli, na baadaye mwaka 1900 naongelea 1978 mpaka 1979, hivyo akaweza kufudhu masomo ya jeshi ama mafunzo ya jeshi na akatunukiwa nyota moja.
ya Gangilonga mkoa wa Iringa.
Na baada ya hapo mwaka 1979 marehemu John Komba, Kapteni Komba aliungana, alikuwa ni miongoni mwa watu waliopigana vita kati ya Uganda na Tanzania. Alishiriki, alikuwa ni miongoni mwa wanajeshi walioshiriki katika kumpiga, kumuondoa Idi Amin Dada katika mkoa wetu wa Kagera ambao ndo ulikuwa ni mpaka sasa ambao ulikuwa ndo ukipiganiwa, na hivyo kuzaa matunda kabisa, na mapigano haya yalizaa matunda, hivyo mkoa wetu, nchi yetu ya Tanzania tukaweza kupata heshima kubwa kabisa, kwani tulishinda vita ile. Na baadaye marehemu Komba mwaka 1978, mwaka 1977 marehemu John Komba aliweza kufunga ndoa na mama yetu mpenzi ambaye niko naye hapa, Bi Salome Andrew Komba, ndoa takatifu ambapo pia walibahatika kupata watoto watano katika ndoa yake. Na baada ya hapo marehemu Komba alifanikiwa kupata nafasi ama scholarship kwenda kujiendeleza nchini Ujerumani katika chuo cha ambapo ilikuwa ni mwaka
Magdeburg 1988.
ambapo aliweza kutunukiwa shahada yake ya kwanza ya siasa, ambapo moja kwa moja baada ya kuhitimu aliweza kurudi nchini Tanzania na hivyo kujiunga na mambo ya siasa moja kwa moja, lakini alikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi CCM, na baada ya hapo akachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa bendi ya TOT, yani TOT, chini ya Chama cha Mapinduzi CCM, na baadaye aliweza kufanya vizuri, na kama unavyoona nyimbo zake ziliweza kutrend vizuri, hasa wakati ule wa hayati, msiba wa hayati baba wa taifa ambaye alikuwa ni rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hivyo nyimbo zake zilitrend vizuri, na hivyo aliendelea kutunga nyimbo nzuri na nyingi na nyingi, na hivyo kuingia kwenye siasa rasmi mwaka 2005 ambapo aligombea ubunge katika jimbo la Mbinga Magharibi, ambapo kwa sasa imekuwa ni wilaya ya Nyasa. Baada ya kugombea ubunge akashinda kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na mpaka 2010 chini ya uongozi wa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na baadaye Mwaka 2015 aliendelea na mambo ya siasa na aliweza kutunga wimbo wa mwisho ambao mpaka sasa hivi bado unaishi na unatikisa wimbo huo wa Wataisoma Namba, ambapo mama mpaka sasa
Taisoma namba. Hatunywi sumu, hatujinyongi. CCM mbele kwa mbele.
hatujinyonge, hatujinyonge, CCM mbele kwa mbele. Wimbo huo umeweza kufanya vizuri sana mwaka 2015, lakini mapenzi ya Mungu yaliweza kutimizwa siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2015, siku ambapo Mungu aliweza kuchuma ua lake katika bustani, ua zuri ambalo lilikuwa limependeza kuliko maua yote katika wakati huo, na maanisha aliweza kunyakuliwa na Bwana. Mama, pole sana, pole sana.
Asante sana, nashukuru. Asante, ni mapenzi ya Mungu.
Asante. Sasa mtazamaji, baada ya kuweza kukupa historia fupi hiyo kidogo, na kama unavyoona hapa ni ujenzi unaendelea. Hii ni makumbusho ndogo tu ambayo inajengwa kwa ajili ya kuweza kuenzi na kukumbuka kile ambacho alikifanya hayati ama marehemu Kapteni John Komba, ambapo tunaona kwamba amesaidia wasanii wengi, amefanya kazi kubwa sana ya kwenye upande wa siasa chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo kama familia ilikaa ikaona ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya ili kuendeleza ama kuendeleza enzi ile ya mazuri ambayo ameyafanya Kapteni Komba. Hivyo wakaamua kujenga sasa hapa, ambapo kwa juu itakuwa ni ukumbi kwa ajili ya sherehe za maharusi na kadhalika, lakini wataweka na frame za maduka, lakini kutakuwa na ofisi ndogo ambayo itakuwa na makumbusho ya Komba, ambapo kupitia chumba hicho patawekwa mpaka viatu alivyokuwa akivivaa wakati wa enzi za Mwalimu Nyerere. Kutakuwa kuna vitabu vyake, kutakuwa kuna mavazi yake, kutakuwa kuna vitu vingi, kutakuwa kuna nyimbo nyingi ambazo pia nazo zitawekwa ambazo hazikubahatika kutoka kabla Mungu hajamchukua. Okay, mtazamaji, baada ya kuona sasa huo ujenzi ambao unaendelea kwa ajili ya makumbusho ya hayati ama marehemu John Captain Komba, na sasa ni nafasi ya kuweza kuzungumza na mke wake mpenzi, mama yetu kipenzi, Bi Salome John Komba. Mama, hongera kwanza kwa idea hii ya ujenzi wa makumbusho ya baba yetu, mzee wetu.
Yes. Asante sana, asante, nashukuru.
Nini ambacho kilikufanya ukaamua kutengeneza kitu kama hiki?
Kwa kweli baada ya kuona kazi nyingi sana amezifanya marehemu Captain Komba katika nchi ya Tanzania, akasema sasa kama familia tutaachaje kumbusho zake, kumbukizi zake zote alizofanya toka akiwa mdogo mpaka Mungu alipomchukua tarehe 28 mwezi wa pili 2015. Kwa hiyo tukaona la maana ni kujenga makumbusho yake. Kwa hiyo tunakarabati kwanza frame na ukumbi, lakini kuna chumba chake maalum ambacho kitakuwa na kumbukizi zote toka alipokuwa mdogo, toka alipofanya mambo yote wakati akiwa katika uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipofanya na Rais Mkapa mstaafu, alipofanya na Rais Kikwete, na mengi sana amefanya wakati akiwa na Rais Kikwete mstaafu. Kwa hiyo yote hayo vitakuwa vitabu vyake, na tutafanya kama mtu anataka kuja kuangalia, basi hata kama kakiingilio ka 1000 moja pale ana contribute kwa ajili ya kuendeleza kumbukizi zake.
Kwa hiyo ina maana tutaona mpaka viatu vya marehemu alivyokuwa akivitumia tangu enzi za Mwalimu Nyerere, nguo, vikombe, glasses, nini, mpaka tuzo ambazo mtazamaji amezipata kutokana na ufanisi mkubwa aliokuwa nao marehemu Captain Komba.
Kila kitu. Ndio. Kila kitu kitakuwepo. Amezipata.
Na mama, tumeona wewe ni mwanamke ambaye ni jasiri pia, na mbali na misukosuko na changamoto za kibinadamu za hapa na pale, lakini bado umesimama. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Biashara gani ambazo unafanya pengine?
Kwa kweli saizi nilikuwa na shughulika na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo sasa baadaye nikaona hapa mbele tulikuwa na maduka, kwa hiyo nikaona ni ya karabati niweke frame na hasa niweze kushughulika na ukumbi. Kwa hiyo tutakuwa na ukumbi hapa, mnakaribishwa kuja kuniunga mkono katika shughuli mbalimbali.
Mimi nitakuja kuufungua.
Amina.
Kwa niaba ya Global nitakuja kuufungua.
Amina. Amina.
Na mama, awali tulikuwa tunajua kipindi kile ulikuwa una zile shule. Kwa hiyo sasa hivi ni biashara ya shule umeiacha kabisa.
Kwa kweli biashara ya shule nimeiacha toka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2015. Maana ilikuwa ni mwezi mmoja tu marehemu akafariki. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2015 tuliziachia.
Yeah.
Baadaye Tarehe 28 mwezi wa pili 2015 marehemu akafariki. Kwa hiyo ni ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo saizi kwa kweli katika kufundisha nimejitolea niwe nafundisha dini mashuleni. Kwa hiyo nina shule mbili nafundisha, shule ya Kilimani na shule ya Mount Kenya.
Okay. Unafundisha dini, neno la Mungu, watoto wawe kwenye maadili.
Neno la Mungu, maadili, ndio.
Okay. Na turudi huku katika ukumbusho kwamba familia kama familia imekaa ikaona kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya wao kama familia ili waendelee kumuenzi marehemu John Komba ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbinga Magharibi ambapo kwa sasa ni imeshakuwa wilaya ya Nyasa katika mkoa wa Ruvuma. Na hebu tuangalie katika upande wa familia, katika watoto wake ambao watoto wenu ambao marehemu amewaacha. Ni mtoto gani ambaye pengine anaonyesha kufata nyayo za baba aidha katika usanii, kwa sababu marehemu alikuwa ni msanii mzuri sana, mwimbaji mzuri sana, au katika siasa? Ni mtoto gani ambaye anaonekana angalau anafuata nyayo za babake?
Sema kweli marehemu alikuwa anawaambia kabisa watoto wake kwamba hii bahati niliyopata mimi msifikiri kwamba na nyinyi mtapata hiyo bahati. Mimi nawaasa, nawapa wosia watoto wangu msome, na alijitahidi sana kuwasomesha. Kila mtoto amesoma kadri ya uwezo aliokuwa nao marehemu. Alimwacha tu mtoto wa mwisho ndio akiwa form 6 ambaye nimemwendeleza mpaka amemaliza chuo cha diplomasia Kurasini. Lakini kwa kweli marehemu alisisitiza sana wasome, na nashukuru amesoma, na kuna baadhi wana kazi nzuri na wengine basi Mungu atawasaidia watapata kazi. Lakini kuna mmoja alikuwa kwenye kampeni na marehemu, anafanya kazi TANESCO, mtoto wangu wa nne ni anaitwa Herman John Komba.
Anaitwa nani? Okay.
Yeye alikuwa kwenye kampeni mwaka 2010 na baba yake, walizunguka katika jimbo la Mbinga Magharibi, kwa hiyo akawa anaangalia. Kwa hiyo alisema na yeye anapenda aingie katika siasa, lakini anasema lakini ngoja kwanza apate masters. Akipata masters
Lakini wewe unamuonaje? Ana zile characters ambazo alikuwa nazo baba.
karakta kwa kweli anazo, anajitahidi kwa kweli.
Kwa hiyo unahisi huyo ndo ataendeleza kile ambacho
Huyu anaweza kaendeleza Mungu akimpa kibali.
Okay. Umesema katika hiyo jengo ambalo linaendelea kujengwa hapo kwa ajili ya ukumbusho wa kuweza kukumbuka vile vitu ambavyo alivifanya marehemu. Ni vitu gani ambavyo bado hutoweza kuvisahau na unavikumbuka kwa jinsi ambavyo alivifanya marehemu kwa upande wa familia, lakini alikadhalika kwa upande wa kazi yake?
Kwa kweli asante sana, nashukuru kwa hilo. Mimi ambalo sitamsahau Captain ni sauti yake. Si nimeona hakuna sauti tena ambayo imeshapiki. Imeshapiki sauti ya Captain kwa kweli, mpaka dakika hii sauti yake sitaisahau. Yaani popote pale ulipo ukishasikia tu sauti yake, hapo ilikuwa tofauti na anavyoongea. Anavyoongea ni tofauti na anavyoimba. Kwa kweli sauti yake, Chama cha Mapinduzi kimepoteza lulu kubwa sana.
Na wimbo gani ambao uliupenda? Kwa sababu mtazamaji, zipo nyingi, nyimbo nyingi ambazo ziliweza kutrend. Ni wimbo gani ambao yani ukiusikia yani hata wewe mwenyewe unaukubali zaidi?
Yaani wimbo ambao nani mpaka marehemu aliutunga mwishoni, tena alitunga akiwa tu chumbani, ni nitaisoma namba, ndio wimbo wake wa mwisho kabisa, mpaka alipoenda kuimba kule CCM. Ilikuwa inafanyika kitaifa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ilikuwa kama nawaaga vile, ilikuwa mwezi wa kwanza 2015. Mpaka hata rais mstaafu Kikwete akamwambia, yani Komba uishiwi na nyimbo. Yaani ndio wimbo wako wa mwisho kwa mtaisoma namba. Na kweli sasa tunaisoma namba. Utafikiri alikuwa ameitabiri. Utafikiri alikuwa ametabiri kabisa.
Na unaweza kuimba kidogo?
Mimi sauti yangu sio nzuri kabisa.
Lakini mama, kuna usemi ule unasema kwamba mke na mume wakiishi kwa muda mrefu huwa wanafanana vitu vingi. Pengine na wewe sauti yako inaweza ikafanana kidogo, ama kama sio kufanana basi ikashabihiana kidogo na marehemu.
Mimi na Komba tumetoka mbali toka 76 tulivyokuwa JKT.
Najua. Yes.
Na mimi nilikuwa kwenye kikundi cha kwaya, yeye akiwa kiongozi wetu pale JKT Mafinga. Kwa hiyo nilikuwa mwimbaji kabisa, nilikuwa tunaimba naye na yeye kiongozi wetu. Kwa hiyo hata akitunga wimbo alikuwa ananiambia imba sauti ya pili kama mnavyoniona ninavyoongea. Yeye anaimba sauti ya kwanza ili asisauti tune wakati anapoenda kuwafundisha wenzie.
Kwa hiyo sauti mimi nimeshashika chaki muda mrefu.
Imeumizwa na chake.
Imeumizwa na chaki.
Okay. Tukiachana na mambo ya muziki, ni katika kazi zake sasa hizi za siasa, pengine ni mambo gani mazuri ambayo aliyafanya huwezi ukayasahau katika jamii, kwa upande wa maendeleo, pengine kwa jimbo lake na hata jamii kwa ujumla?
Kwa kweli Captain Komba alikuwa mpambanaji sana. Alafu alikuwa hana ubinafsi. Yaani yeye ndio mwanzishi wa, yani cheo alichopewa na Chama cha Mapinduzi ni mhamasishaji mkuu. Na ujue mhamasishaji mkuu ni kwamba unaenda mahali, unakusanya watu wafike kwa wingi, anayefika pale kama ni rais, ni waziri mkuu, ni katibu mkuu, ahutubia kuta watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni cheo ambacho ndio kitu kinaanzishwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Captain aliipenda sana kazi yake kwa kweli ya uhamasishaji. Alihamasisha wabunge wenzie wakapata majimbo, kwake akawa na kusahau. Anatembea na rais na alitembea sana na Rais Kikwete kwa kweli wakati huo, tukianzia na Rais Mkapa, lakini kwa Rais Kikwete alifanya sana kazi. Kwa hiyo yani ule uhamasishaji wake mimi nasema sijui kama kutatokea mhamasishaji kama alikuwa Captain Komba. Maana saa nyingine akishasikia kuna upinzani alikuwa anakwenda pale na mgari wake mkubwa, anaanza kupiga nyimbo za CCM pale. Mpaka anaambia bwana CCM Komba inatosha, basi endelea, nenda tena pengine. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kuvuta watu kuweza kukipenda chama chake.
Okay. Na mtazamaji, huyo ni mama yetu mpenzi Salome John Komba. Ameweza kuzungumza mengi na kuongelea pia vitu gani ambavyo hawezi kuvisahau katika kuendelea kumuenzi kwa jinsi ambavyo alikuwa na ufanisi mzuri kabisa katika kufanya kazi zake katika uimbaji, lakini alikadhalika katika mambo ya siasa chini ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Lakini pia alikuwa na marafiki wengi na aliweza kufanya kazi nzuri pasipo kujali tofauti ya itikadi za vyama. Na wakati ambapo unaona mtazamaji, ujenzi unaendelea na lengo hasa ni kuendelea kuenzi jinsi ambavyo marehemu Komba alivyokuwa na nguvu kubwa na amesaidia watu wengi na jinsi ambavyo alikuwa na mchango mkubwa. Basi unaweza ukapiga namba hii ya simu ambayo mama anahitaji hapa, lakini kama una chochote ili tuweze kufanikisha ujenzi huu wa makumbusho madogo ama sehemu ya ukumbusho mdogo kwa ajili ya Kapteni Komba kumuenzi, unaweza ukachangia chochote. Mama, karibu tutajie namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0754260881.
Salome Andrew Komba.
Salome Andrew Komba. Sikuweka John pale, kuna Andrew ni jina la babangu mzazi. Kwa hiyo ni Salome Andrew Komba.
Okay.
Na vile vile nishukuru sana Waziri wa Utamaduni, Habari na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ndio aliyetuwekea jiwe la msingi. Nafikiri mtaliona liko hapa. Kwa hiyo tayari limeshawekwa, aliweka mwaka jana wakati ya kumbukizi ya miaka 3 ya Captain, tarehe 28 mwezi wa 3 2015. Karibuni sana sana, tumuenzi Captain Komba.
Your Global TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Tumeweza kusikia mambo mengi, lakini pia kupitia mama yetu mpendwa Salome Andrew Komba tumeweza kumkumbuka marehemu Komba kupitia Global TV. Mimi sina la ziada mpaka hapa. Unaweza ukatupia comment yako, ka like, ukashare na hata kuchangia kama ambavyo tunafanya kampeni hii ili tuweze kutengeneza ukumbusho mzuri wa vizazi vinavyoendelea katika kumuenzi marehemu Komba. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, nikiwa na Perfect Boy chini ama nyuma ya kamera anaitwa Salim. Asante, lakini pia niwashukuru Jafar G Hardware and Machinery Company Limited ambao ni wauzaji wa vifaa vya usalama, lakini pia asante, nikutakia utazamaji mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafar G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.